Umemsikia Neema Msitha, lakini kikubwa zaidi anasema namna ambavyo wanapambana timu zetu kuweza kusafiri za michezo mbalimbali kuweza kusafiri kwenda katika mashindano.
Naam. Yeah.
Anasema hiyo ilikuwa ni jambo gumu miaka ya nyuma, lakini kwa sasa wao Baraza la Michezo Tanzania na ndo serikali kwa ujumla wake wanapambana kuhakikisha kwamba timu zinasafiri na kushiriki mashindano, na tumeona timu zikiwa zinasafiri kwenye mashindano.
Yaani mimi siridhishwi na hilo kwa sababu kwanza hii ni mara kama ya tatu mfululizo. Kila wakikaa watu wa BMT, watu wa wizara wanazungumza kitu hicho hicho kwamba tutahakikisha timu zinasafiri, fair enough, lakini sidhani kama sisi, hata kama kweli kuna wakati timu zilikuwa zinasafiri, lakini hiyo ni issue ndogo sana. Sisi kitu ambacho Watanzania wanahitaji kutoka kwenye wanamichezo wao ni ushiriki wa, yani sio mtu anakwenda kushiriki, tunakwenda kushindana. We all know tumeachwa kiasi gani kwenye mchezo wa riadha kwa mfano. We all know tumeachwa kiasi gani mathalan labda kwenye maeneo mengi volleyball.
Lakini Jeff, ukisema hivyo kama sio kwamba Tembo Warriors walikwenda, walisafirishwa wakaenda wakashindana, tukaona timu ya wasichana ile under 17 walikwenda wakasafirishwa wakashindana, tukaona.
Ya wanawake under 17 wakashinda.
Lakini Simbu pia alikwenda akashiriki riadha akashindana, tukaona. Kwa hiyo kuna sehemu, kuna vitu tunaviona je.
Yani mwaka 2023 hilo sio tatizo. Inawezekana ilikuwa tatizo mwaka 2015, 2012, 2010, lakini sio leo. Leo hii kitu ambacho Watanzania wanahitaji kuona kwenye michezo ni wanamichezo wao wakishindana. Sawa. Sasa ili washindane lazima waandaliwe. Sawa. Utakubaliana na mimi kwamba ni kama tunawatambua wanamichezo baada ya kuwaona. Hatushiriki katika safari zao huko wanakotoka.
Na.
Yaani huyo Simbu tunatakiwa tumuandae. Yaani tunatakiwa tutengeneze mazingira ya kumwandaa. No, to do that BMT moja kati ya majukumu yao ambayo I feel kwamba hawayatimizi kwa kushirikiana na wizara is to lobby for policy, to lobby for mabadiliko ya sheria ambazo zita support development ya hawa wanamichezo. Na moja kati ya maeneo ambayo tunaweza kufanya hili ni kwa kushirikisha ama kwa ushirikiano between BMT, Wizara ya Michezo na kwa mfano Wizara ya Elimu, ambako kuna maeneo ambayo yanaweza akagroom wana michezo, kwa mfano shuleni katika different levels, secondary schools, primary schools, level ya taasisi hizi higher learning institution, kote huko ni sehemu ambako hivi vyama husika vinaweza vikashirikiana na BMT na wizara wakalobi, alafu zikatengenezwa permanent policies ambazo zitakuwa zinasaidia angalau ku groom na kudevelop wana michezo, ili sasa hata mkizungumzia habari za kusafiri, sio kwamba wanasafiri tu kwenda kufika kule watapiga selfie, wanakwenda kushindana. Leo hii Simbu kwa mfano ndio almost kama mwanariadha pekee. Wapo wanariadha lakini tunayemtambua ni Simbu kwa sababu ya mafanikio yake. Lakini you cannot compare na mafanikio ambayo wanariadha wa Kenya wanayo. You cannot compare with mafanikio hata ya Uganda, nchi ambayo haijawahi kuwa inafahamika kwenye mchezo wa riadha kwa mfano, never mind hata Ethiopia. Kwa hiyo tumesahau jukumu letu la kuwaandaa wanamichezo ili wawe katika mazingira ya kushindana hata wakienda kushiriki kwenye hiyo michezo. Hii issue ya nauli sio changamoto tena.